Wokovu cha kwanza ni matendo. Ndio maana kuna mwimbaji anasema tutatambuanaje kwamba tumeokoka? Matendo. Wokovu unadili kwanza na matendo. Tunataka tuone sisi kwenye moyo wako hatuwezi kuingia, lakini ili tuthibitishe ya kwamba umeokoka, tuoneshe matendo. Biblia inasema imani sio na matendo imekufa. Maanake kama matendo hayazaliwi kwako, wewe umekufa kiroho. Unatakiwa kutuonesha matendo. Hebu tikisa mlango, mwambie onesha matendo. Sema onesha matendo. Onesha matendo. Wewe unayesema Mungu anaangalia moyo, wewe wa kwako ndo anaangalia moyo, sisi wa kwetu anaangalia matendo. Umenielewa? Lakini sasa mchungaji haangalii moyo, anaangalia matendo. Sema siangalii moyo, anaangalia matendo. Umenielewa? Kinachotutenganisha sisi na wapagani ni matendo. Unanielewa mwana Mungu? Wewe ukatakuwa na mtu ukasema eti Mungu anaangalia moyo. Wewe ukawa kijana ambaye unakulia hapa kanisani, wewe ni kijana unaeleweka, umekwenda umekata minyoya ya ajabu ajabu, alafu unasema Mungu anaangalia moyo. Huo moyo wako mchafu ndio umeenda kusababisha hicho kiduku. Mtu mpaka anaenda kukata mambo wanayokata wahuni. Umeelewa? Unaenda kukata mkato ambao wanakata wahuni, maana moyo wako umechafuka. Mpaka mtu unatamani kushusha suruali. Umenielewa mwana Mungu? Unanielewa mwana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema amina, hii ni dosi. Haleluya. Mtu anapotamani kushusha suruali, sio yeye, ni moyo imemsukuma kufanya hivyo. Maana moyo umechafuka. Na sisi ili tujue tunaangalia matendo. Haya matendo wanaoshusha suruali ni wavuta bangi na malaya. Unanielewa mwana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuja kinyume unasema Mungu anaangalia nini? Moyo. Sio kweli. Mungu haangalii moyo. Mungu anaangalia imani na matendo. Ukimwamini Yesu tenda. Ndio maana Biblia inasema msio wasikiaji wa neno, muwe watendaji wa neno. Kwani Biblia inasema wewe mtendaji wa moyo? Nakuuliza, Biblia inasema utendaji wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti, wewe umehubiriwa neno na Kalinga muda mrefu, umeenda umevaa kimini, unasema Mungu anaangalia moyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kuangalia moyo, tutaangalia matendo. Yakobo anasema hivi, nioneshe imani na mimi nitakuonesha matendo. Yesu anataka matendo, matendo yetu ya ubiri, matendo yetu ya ihubiri yenyewe. Hata kama tunasema Yesu ni Bwana, watu wakituangalia wanasema kweli Mungu wake amembadilisha. Alikuwa na hasira, Mungu amembadilisha. Alikuwa mtukanaji, Mungu amembadilisha. Alikuwa na tabia fulani, Mungu amembadilisha. Ndicho tunachotaka tukione kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mniangalie kina mama. Mniangalie. Unakuja hapa umepiga kusuruali, unasema Mungu anaangalia moyo. Sio, mnanielewa? Unakuja kuvalia kusuruali unasema Mungu anaangalia moyo. Wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Anasema hata kama hujafurahi wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Wanaovaa suruali ni wapagani kama wapagani wengine. Sasa tunajua wanaovaa suruali ni malaya. Sio, unanielewa? Mavazi ya malaya msivae kwa jina la Yesu. Mungu anaangalia moyo, anaangalia matendo. Umekuja hapa kuhudumu, umevaa suruali, na Biblia inasema ya kwamba mwanamke haipasi avae mavazi yampasayo mwanaume. Umetuvalia mavazi, maana yake ni kwamba wewe ni malaya. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Au unasema kama sema unaunga mkono. Na kama unaunga mkono nenda. Sikiza wana Mungu, ninaongea. Tunazidiwa na Waislamu. Sisi tunaona washamba. Tunazidiwa na watu wa dini. Sisi tunaona washamba. Sisi tunaosema tumeokoka, Yesu ni Bwana, sisi tunaenda bila utaratibu. Hata ya mambo nayo yazungumza, huwezi kukuta msikitini watu wanafanya fanya mizaha. Kuna watu Wanawake huku, wanaume huku, masuala ya ndoa na mapenzi baadaye. Sisi kwenye makanisa tunaona mtu akae hapa, mke wake hapa, mtu hapa, mke wake hapa, mtu hapa. Hatujaja hapo kwenye shughuli hiyo, tumekuja kwenye shughuli ya ibada. Unanielewa wana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizaa tunayoifanya ukienda Katoliki uikuti. Mizaa tunayoifanya ukienda Lutheran uikuti. Mizaa tunayoifanya ukienda Moravian uikuti. Hapo unasema wale ni watu wa dini, wewe ndio wa dini. Na wale wameokoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati nakuja, Roho Mtakatifu akasema kawaambie kanisa ujumbe huu. Haleluya. Kawaambie kanisa waache mizaha. Maana Mungu anataka kutuinua. Maana Mungu anataka kutenda. Maana Mungu anataka kutubadilisha. Lakini hataki kuona mizaha. Roho Mtakatifu inatembea ndani ya kanisa. Nasema kwa jina la Yesu, ubarikiwe usibarikiwe, lakini Mungu hataki mizaha. Mungu hataki mazoea. Mungu hataki mazoea. Upende usipende, Mungu tunayemhubiri hataki mazoea. Anataka mazoea yakae pembeni, alafu yeye atukuzwe. Haleluya. Tumezoea tunamuomba Mungu, na tukikuja kukuhubiria kwa habari ya uponyaji na miujiza unafurahi. Sikiliza, yeye anayekubariki anasema sitaki mizaha. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi yasiyopendeza kapige pembeni, kawape hao wenye mavazi yao. Kama hutaki kuwapa, choma moto ili uwe mtakatifu kwa jina la Yesu. Choma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona ambao wanakuwa waganga wa kienyeji akiamua kuokoka anachoma tunguli, anachoma madawa yake. Na wewe unapokuwa na vitu visivyostahili, ita mara nyingine hata mchungaji kwamba hivi vitu mchungaji tunalirudisha nyumbani mbinguni. Mwambie Bwana nisaidie kuchoma, tutachoma. Hebu mwambie mwenzako choma. Mwambie mwenzako choma. Mwambie mwenzako choma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukishika la Mungu tumeshika la Mungu. Unanielewa?